Kama kuna baadhi ya watu wanamchukulia poa sana Hemed Suleiman Morocco.
Yeah.
Jamaa yuko ni tactical balaa, yani very tactical. Yuko vizuri sana. Nikukumbushe tu kwamba sisi Tanzania hatujawahi kushinda mchezo wote ule wa kwanza wa ufunguzi wa michuano ya CHAN. Mwaka 2009 kule Ivory Coast tulichukua 1-0 kutoka kwa Senegal. Mwaka 2020 kule Cameroon tulipigwa 2-0 na Zambia. Lakini leo chini ya Hemed Suleiman Morocco, mchezo wa kwanza wa ufunguzi wamechukua Burkina Faso goli 2-0. Kocha akiwa Hemed Suleiman Morocco. Kuna baadhi ya watu wanamchukulia poa sana Hemed Suleiman Morocco na kuona kwa sababu hatoki nchi za jirani, anatoka hapa hapa nyumbani. Lakini kwa kuwaambia tu kwamba huyu kocha ni tactician balaa mno.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi. Kwa sababu gani? Ukizisikiliza hizo kauli watu wanavyozungumza kuhusu Hemed Suleiman Morocco, wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Naam.
Kazi ya ukocha sio nyepesi. Kazi ya ukocha ni ngumu kwa sababu muda wote unatakiwa ufikirie ideas mpya za kuifanya timu yako endelee kuwa bora uwanjani. Muda wowote, kila siku. Mimi na uhakika kabisa Hemed Suleiman Morocco si ya binadamu ambaye anaweza kupata usingizi kirahisi kwa sasa hivi, kwa sababu jukumu la kuiongoza timu ya taifa ya Tanzania ama timu yote ya taifa tu, kwa kocha yote kupewa timu ya taifa ni pressure kubwa ambayo hutaweza kuisikia anayezungumzia pengine hata kocha wa klabu. Ingawa wote hawa mazingira haya ni sawa sawa, lakini mazingira ya timu ya taifa muda wowote wanatakiwa wawe active, muda wowote wanatakiwa wazitafakari ideas mpya. Sasa kwa kocha huyu alikuwa anamlaumu kwa nini anapenda kutumia mbinu ya kujilinda zaidi. Tanzania ama Taifa Stars ina wachezaji wachache sana ambao wana uwezo binafsi ama juhudi binafsi za kuamua mechi. Asilimia kubwa kikosi cha Taifa Stars ni kikosi ambacho inabidi kicheze mechi zao kwa kushirikiana wote kwa pamoja ili kutengeneza jeshi moja ambalo linaweza likaipa heshima kubwa Tanzania. Lakini hakuweza kuharakisha kutumia mbinu ya mashambulizi ya kasi, mashambulizi ya haraka haraka muda mwingi wa mchezo, kwa sababu bado Taifa Stars ilikuwa haina uhakika wa pengine kumaliza angalau mechi mbili na uhakika kupata magoli bila kufungwa kwa maana ya clean sheet, ama uhakika kutopoteza mechi. Lakini kulingana na mahitaji ya watu na matakwa ya watu, Hemed Suleiman Morocco akaamua sasa ile mbinu ya kujilinda zaidi aisogeze pembeni kidogo, awahimize wachezaji wake wawe na kasi katika mashambulizi. Sio kwamba alikuwa hawaamini kwamba hawawezi kuwa na kasi katika mashambulizi, alikuwa anawaamini, lakini kwanza kutengeneza msingi imara wa kujilinda na kuzuia vema kwa pamoja kabla ya kwenda kulishambulia lango la mpinzani.